Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Suala la ulinzi binafsi kwa wasanii kibongobongo, tunazoea kuona wasanii wakiwa na bodyguards wa kutosha. Kwa mfano nikitolea wasanii wakubwa kibongobongo kama Diamond, huwezi ukakuta yupo sehemu ameenda labda Kariakoo yupo na bodyguards mmoja, utakuta yupo labda na bodyguards wa 4, 6 mpaka 8. Mara nyingine Diamond huwa anakuwa na bodyguards wengi sana mpaka kwenye 20 wanaweza wakafika. Lakini pia mtu mwingine ambaye kibongobongo huwa anatembea na bodyguards wengi ni Harmonize, lakini pia bila kumsahau Rayvanny. Lakini ukimwangalia Harmonize pamoja na Rayvanny hawana ukubwa kama ambao Alikiba nao, lakini Alikiba maisha yake yamekuwa ni tofauti sana na wasanii wengine. Alikiba ukiangalia akiwa anatoka kwenda sehemu, licha ya ukubwa ambao wanao, utakuta yupo labda na bodyguards mmoja tu. Na ukiangalia kwa mfano juzi wakati Alikiba anakwenda kwenye hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa na Marioo, wakati anatoa ngoma zake 4 ikiwa ni mwendelezo wa album ya The Kid You Know, alikuwa amekuja na album ya The Kid You Know, tunafahamu ilitoka muda kidogo, lakini amekuja kuachia ngoma 4 na ni kama EP ambayo kaita jina ya The Kid You Know Deluxe Edition, ikiwa ni mwendelezo tu wa albamu yake. Alikiba alifika pale akiwa na watu wengine, lakini mtu pekee ambaye alikuwa anaonekana kama ni bodyguard kwa Alikiba alikuwa ni gym trainer wake Denzo Trainer. Ndiye mtu kidogo tunasema ana mafunzo fulani ambaye alikuwa yupo karibu na Alikiba. Lakini Alikiba sehemu nyingi sana tunafahamu akiwa anaenda na kuwa haongozani na bodyguards wa kutosha. Nadhani tangu imetokea taarifa za kifo cha AKA baada ya kupigwa risasi SA South Africa, tumeona watu walishauriwa hususan wasanii kuwa makini sana pale ambapo wanakwenda mahali au wanapokwenda kupiga show, kwa sababu tu kuna mashabiki, yani sio mashabiki tu, sio kwamba kila mtu anakupenda. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ukakutana na watu ambao hawakupendi na wakakufanyia jambo bovu. Mfano mzuri tu ni kwamba sio kila mtu anakupenda. Ndio maana utakuta hata wewe ukiposti kitu labda Instagram au mastaa, utakuta kuna watu ambao wanatukanwa. Yani mtu anaweza kaposti hata kitu ni kizuri tu lakini akatukanwa. Kwa hiyo sio kila mtu anakupenda. Kwenye swala linapokuja la usalama ni kwamba mtu anatakiwa anakuwa makini, ye mwenyewe anajiangalia kwamba hapa anatakiwa kufanya jambo fulani. Sasa Alikiba siku ambayo ameingia kwenye ukumbi pale stejini kuperform kwenye uzinduzi wa hizo ngoma 4 za Marioo, nikizungumzia Deluxe Edition The Kid You Know, Alikiba alionekana akichomoa kitu kwenye jinsi ambayo alikuwa amevaa hapa kiunoni na kumpatia ndugu yake. Sasa unaambiwa ya kwamba Alikiba ni miongoni kati ya wasanii ambao kibongobongo wanamiliki bastola. Kwa hiyo usije ukaona kwamba Alikiba yupo kinyonge, hana bodyguards wa kutosha, ukataka uende kumvamia, lakini pale alipo pia ana mafunzo baadhi ambayo yanamsaidia kwa ajili ya ulinzi wake binafsi. Kwa hiyo Alikiba ahisiwa kuwa na bastola, lakini stori za ndani kabisa zinadai ya kwamba Alikiba ni miongoni kati ya wasanii ambao kibongobongo anamiliki bastola, na hiyo ni baada tu ya video ambayo muonekana akitoa kitu kiunoni na kumpa ndugu yake ambaye ni na yeye aliweka kitu hicho kiunoni. Unahisi Alikiba alitoa nini kwa upande wako kama sio bastola, na akampatia ndugu yake ambaye pia akaweka kwenye kiuno chake pale kwenye jeans kwa ndani? Nimepitia maoni na comments za baadhi ya wadau kutoka mitandao mbalimbali kijamii. Huyu wa kwanza hapa anasema, msanii kama Alikiba anakosaje? Sasa kikubwa amesajili fresh, mbona hata Nasibu anayo, mnakuaga washamba kwa nini? Sasa Harmonize pia anayo, Van Boy anayo, mpaka Millard Ayo anayo. Huyu ni mtu hapa amecomment kwamba kwa nini washangae kwa Alikiba wakati kama ameisajili hiyo na kuwa fresh tu. Ametolea mfano hapa kwamba Nasibu anayo akimaanisha Diamond, lakini pia Van Boy, Harmonize pamoja na Millard Ayo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba sasa ni kawaida tu, kwanza ana qualification zote, ni mwanamuziki mkubwa, ana pesa za kutosha, mfanyabiashara, ana akili timamu sana. Kuna shida gani? Mbona kuna vichaa hawana pesa wala pakukaa na wezi akili hawana na wanamiliki bunduki za wizi na wanazikodisha kwa wezi. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Wewe ulimuona vile AKA wa South Africa aliuliwa kinyama, heri awe nayo tu. Lakini pia mwingine hapa anasema sema mnahisi nini? Mtulie tu jamani, Alikiba anafaa kuwa nayo, ni mtu ambaye anajiheshimu. Lakini pia mwingine anasema kwa ukubwa wake lazima amiliki kwa ulinzi wake mwenyewe. Na anasema hapa kwamba bora Alikiba hata kama anamiliki lakini hatambi mitaani kuwa na walinzi wengi, kwa hiyo huo acha uwe ulinzi wake. Kwa hiyo yes, kila mmoja ametoa maoni yake kwa Alikiba kuonekana akitoa kitu na kumpatia ndugu yake akiwa stejini, na kitu hicho kinadaiwa kuwa ni bastola, na hii ni kwa ajili ya ulinzi wake binafsi. Yes, Alikiba na deserve kwa sababu ni miongoni kati ya wasanii ambao kibongobongo hauwezi ukakuta wakiwa na list ya bodyguards wa kutosha pale ambapo anakuwa ametoka out. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kusikwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.